Mambo vipi mdau wa soka? E bwana, asante kama ushabonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upiti taarifa zetu pindi tunapokuwekea katika channel tupendo kabisa Richsports. Ila kama ni mara ya kwanza kabisa unaingia Richsports, jua kwamba mbona taarifa nyingi mkem kibao. Sasa ili kupita taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa. Kwenye simu ya kiganjani, kompyuta au laptop, ni kubonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele ilikuwa hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye kifaa chako pasipo kuanza kusearch au kuzitafuta mara kwingine, zinakuwa zikufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi upate taarifa zetu masaa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zikufikia bana. Pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment unatazama kusikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoani, niandikie unasikiliza au kutazama kutoka mkoa gani, na kama upo nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutazama kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Kama kawaida, tumerudi tena on air kwa ajili ya kukujuza ile ambayo ime happen this time around kuhusu masuala mazima ya kimtandao wa kijamii, kwa sababu mambo yamezidi sana kutrendi sana. Nadhani mnajua ubora wa timu ya Yanga, ambapo Yanga ni moja kati ya timu ambayo inafanya vizuri hapa Tanzania, kwa sababu ukikosa kutaja Yanga kama ni timu bora hapa Tanzania utakuwa umekosea kabisa na utakuwa umekosea kabisa. Yanga imezaliwa mwaka 1935, moja kati ya timu bora hapa Tanzania, na zimefanya usajili mzito kweli kweli, ikiwemo kina Aziz Ki, kina Bangara, wakina Joyce Lomalisa. Ni moja kati ya waliosajiliwa katika timu ya Yanga ambapo sasa hivi inaongozwa na rais hapa mwenye akili nyingi, namzungumzia Engineer Hersi. Nakumbuka Yanga imeshakwisha kuchukua makombe kibao, ni mabingwa mara 28 hapa Tanzania, maana wanaongoza kila msimu. Mwaka jana alichukua kombe la NBC ambapo wenyewe ndio walikuwa wa kwanza kabisa kupoteza mchezo hata mmoja, lakini pia wakacheza mechi ya kirafiki huko Nigeria lakini wakashindwa. Lakini pia sasa hivi ni fursa tena kwa mara nyingine kucheza mechi ya kirafiki na timu ni ndogo kweli kweli, inatokea South Sudan, ambapo hii timu nadhani itakuwa ni pekee sana ya kipekee. Hii timu bwana inaitwa Zara FC, ambapo wanaonekana wanaipenda sana Yanga of course, na wakapost katika ukurasa wa Instagram siku za nyuma kidogo, wakasindikiza na maneno yake, akasema, nasikiza kwa makini, wakasema in the spirits of sportsmanship we wish our CAF opponents best of luck in the match against Simba and thank to the fans base of Yangasc. We can wait to see you guys in Tanzania. Sasa kumbe wamesema kwamba watarejea Tanzania kwa ajili ya kucheza mechi ya kirafiki na timu ya Yanga, ambapo vikosi vimejipanga kweli kweli, ambapo kocha pale mzungumzia Nabi basi amejipanga kwa kweli na timu yake nzima kabisa, ambapo timu Zara inatoka South Sudan na ni official page yao ya Instagram ndio hivyo. Yes, sasa bana huyu kocha Nabi amejipanga vikali kweli kweli kuhakikisha kwamba katika lango la Zara analifanyia kiuhakika kweli kweli. Niko na list yangu hapa ya watu kwa siku hiyo, na inasemekana wazi kwamba Kisinda anaweza kaingia. Hiyo ni story tu za chini chini za hapa na pale. Lakini pia kikosi cha Nabi hapa namzungumzia Diarra, namzungumzia Job, namzungumzia Bangana, namzungumzia Kibwana, namzungumzia Djuma, namzungumzia Aucho, namzungumzia Shua Boy, namzungumzia Molson, namzungumzia Mayele, namzungumzia Feitoto, lakini pia namzungumzia Aziz Ki. Nadhani najua ubora wa Aziz Ki ni moja kati ya namba 10 bora, of course namba fulani 10 vibora ambayo inahakikisha kwamba inashambulia magoli mazito kweli kweli, ambapo Nabi akipanga kikosi chake kizito, basi jua kwamba washambuliaji mbeleni, basi ukose kumzungumzia hapa Aziz Ki, lakini pia ukose kumzungumzia Kipao, anafanya vizuri kweli kweli, anajiita Diarra. Sasa furaha kubwa sana kwa wadau kutegemea kwamba tutakuta uongozi umekuwa mkubwa kweli kweli, ambapo moja kati ya mechi na zitakuwa nzito kweli kweli ni kati ya Yanga na Zara. Lakini pia kumbuka Simba ameshakwisha kwenda huko nje kwa sababu uwanja wa Zara inasemekana wazi kwamba sio mzuri, so ndio maana Zara kama warejea Tanzania. Wameshakwisha kurejea Tanzania na wanakuja kukichapa kweli kweli, ambapo tungoje mazuri kweli kweli katika timu ya Yanga katika mechi ya kirafiki, kwa sababu itakuwa ni furaha kubwa sana kwa Watanzania, kwa sababu wanakuja kuchezea nyumbani katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. So kila mtu anakuwa na maoni yake mawili matatu, na kocha Nabi amepanga kikosi chake kizito kweli kweli, tungoje mazuri kweli kweli. Mechi itafanyika kesho katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, ni Jumamosi ya furaha kweli kweli.
So tungojee mazuri na burudani wana mashabiki wa timu ya Yanga. Wana mtazamo gani? Achia katika upande wa comment na mimi nitakuja kuijibu. Tuambie kwa swala zima, je, umefurahishwa na kikosi? Kama hujafurahisha basi nijibu. Alafu tutakuja kubishana kwa hoja na tutajua tutajenga hoja ili mradi mpira wetu hapa Tanzania uende mbele. Mimi naitwa Chedi Sanga, hii ni Richsports. Subscribe kwa wingi, utakuwa umetisha zaidi. Bye bye.